Niko duniani kufanya nini? Ni swali rahisi lakini gumu, na watu wengi hawana impact kwa sababu hawawezi kudefine wako duniani kufanya nini. Sasa lazima ufike sehemu uwe na confidence 100% ya kuwa na swali kwamba mimi ni nani na nimekuja duniani kufanya nini. Confusion ya kwanza ambayo shetani ataileta ili ushindwe kutimiza kusudi lako au ushindwe kuwa na ukuu kwenye maisha yako ni kuconfuse identity yako. Akiconfuse identity, maana yake huwezi kujua wewe ni wa wapi. Ndio maana jaribu la kwanza kabisa ambalo lilimpoteza Adam na Hawa ni confusion of identity. Aliwauliza hivi, Mungu alisemaje kuhusu kula matunda? Kwanza aliwaambia, amesema mkila alikuwa jaribu akawaambia kwamba Mungu amesemaje kuhusu kula matunda? Wakaelezea. Alafu baadaye kweli mkila mtafanana na nani? That was a confusion of identity. Kwa nini? Kwa sababu Mwanzo 1:26 anatuambia waliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Yes.
Kwa shetani akiweza kuconfuse kwenye identity, amevuruga maisha yako. Ndio maana hata alipokuja Adamu wa pili Yesu, jaribu la kwanza shetani anamjaribu akamwambia ukiwa mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Confusion of identity. Kwa shetani akikupata kwenye identity, huwezi kuwa na impact kwenye maisha yako. Sasa ukishindwa kujielewa wewe ni nani? Ndio maana Yesu siku moja akaja kuuliza wanafunzi wake. Anasema, hivi watu wanasema mimi ni nani? Wakamweleza, afu akauliza, ninyi mnasema mimi ni nani?
Yeah.
Ndio maana Yohana alipotuma watu kwa Yesu akamwambia, kamuulizeni yeye ni nani? Ni Elia? Ni nabii yule? Yohana mwenyewe alipokuja akaita akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye. Ndio maana hakupata shida Yesu kuinuliwa, yeye akashuka chini, kwa sababu alikuwa anajua identity yake.
Okay, sawa sawa.
Sasa wewe usipojua ni nani, maana yake unamzuia Mungu kukutumia katika hilo eneo. Kwa sababu empowerment ya Mungu ambayo ndio tunaita anointing, upako, unafanya kazi kwa level ya revelation of who you are. Kwa ukishindwa kujua wewe ni nani, una limit uwezo wa Mungu kukutumia katika hilo eneo. Ndio maana unaweza ukawa umekuja duniani ukiwa na kitu kikubwa, lakini ukaondoka ukiwa mdogo. Si kwa sababu shetani ana nguvu, ila kwa sababu uwezo wako wa ufahamu katika ile eneo ni mdogo. Kwa sababu Mungu anajifunua sawasawa na ufahamu wako. Ndio maana alipomtokea Musa akamwambia, wote hao walikuwa wananijua mimi kwa majina mengine, lakini leo nimeapia kwako kama Jehova. Kwa nini? Kwa sababu namna Mungu anavyojifunua inategemea na wewe ufahamu wako juu ya hilo eneo. So swali la kwanza, wewe ni nani? Ukishindwa kujua wewe ni nani, huwezi kuwa na impact kwenye maisha yako. Ni sawa na uwe na kitu ambacho hujui kazi yake ni nini. Huwezi kujua kinaweza kikakufaidishaje katika unachokifanya. Kwa swali la kwanza, who are you? Unataka kuwa na impact? Jiulize, mimi ni nani? Na kwa sababu uko kwenye kambi, maombi mengi unaweza ukaomba, lakini ushauri wangu mmoja wapo, tafuta kujua kusudi la maisha yako. Usipojua kusudi la maisha yako, utatumia muda mrefu sana kukamilisha kitu kidogo. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17 anasema, mwambie Arkipo, say unto Archippus, take heed so that he can fulfill the calling which he has received from the Lord. Mwambie Arkipo awe makini ili atimilize kusudi alilolipokea kutoka kwa Mungu. Sio kusudi alilolipokea alipoenda chuoni. Sio kusudi alilolipokea kwa sababu watu wali expect atakuwa hivi. Kusudi alilolipokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 20, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 20 anasema kila mmoja na aendelee kukaa katika wito alioitiwa. Maana yake ni kwamba kuna wito ambao Mungu amekuitia ambao ni tofauti na mimi kabisa. Kwa nini ni muhimu kujua wito wako, kusudi lako ambalo Mungu amekuumbia? Ni kwa sababu lifestyle yako itategemea sana na wito ambao Mungu amekuitia. Ndio maana kuna maisha mtu mwingine akiyaishi hakuna shida, ila wewe ukiyaishi kulingana na wito wako is a problem. Ndio Biblia inasema mtu yote anajua kutenda mema asipoyatenda kwake huyo, sio kwangu mimi, kwake huyo ni dhambi. Thank you. Kwa hiyo unapojua wito wako unakupa kujua lifestyle ya kuishi.
Inakupa kujua information za kuconsume. Mama mjamzito kuna level akifikia, hata mke wangu akiwa mjamzito alikuwa anachagua vyakula vya kula. Kuna vingine anakuambia unavishangaa kwamba hii kitu kina utamu gani au kina hamu gani ya kuitafuta. Lakini stage yake ya maisha kwa wakati huo ina demand type fulani ya vyakula, ina demand namna fulani ya kulala. Sasa unapojua wito wako, unapojua kusudi lako, kinachotokea ni nini? Itakuchagulia marafiki wa kutembea nao. Ndio maana si kila mtu anaweza kuambatana na wewe kila siku na kila wakati. Unaweza usiwachukie, lakini hawakufai. Kwa ukijua nimeitiwa kufanya nini, itakusaidia kujua nani natakiwa kuambatana naye, network gani natakiwa kuita. Wako leo utaenda kwenye connection ambazo hazina msaada. Ndio maana usitake tu kujuana na kila mtu, taka kujuana na mtu ambaye kesho anakupeleka mahali. Ndio maana ulipofika wakati wa Yusufu kuinuliwa, Mungu alihakikisha amemconnect na watu sahihi. Farao anaota ndoto, hana mtu, anatokea mtu mmoja baada ya miaka 2 amemsahau, anasema kuna mtu nilikutana naye 2 years back, nilikutana naye gerezani. Ndio maana si lazima ukutane naye chuoni kwako, sio lazima ukutane naye kanisani kwako, sio lazima ukutane naye nyumbani kwako kwenye neighborhood. Kuna mahali ambako Mungu, ndio maana kila unayekutana naye, hakuna mtu anakutana na mtu mwingine kwa bahati mbaya. Unapojua wito wako, ndio maana lazima uwe na maombi ya kumwambia Mungu, watu wote wanaoambatana na wito wangu lazima nikutane nao. Biblia inaposema nitainua watu na mataifa usiyoyajua, Kushi na Seba kwa ajili yako, haimaanishi tu kukupa vitu. No, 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 no. Value of connection is not on the things that you get. It's on the opportunity that can be created. Ndio maana mtu ambaye amebeba watu wenye fursa nyingi atafanikiwa zaidi kuliko mtu ambaye anaambatana na watu kwa sababu wana vitu vingi. Unapojua wito wako, unakuposition katika ulimwengu wa roho. Ukikuposition, unakukutanisha na watu sahihi kwa wakati sahihi. Unakuwa na kitu kinaitwa strategic guidance. Mungu aliposema nitakuongoza, nitakufundisha, jicho langu likikutazama, anachomaanisha ni kwamba nitakukutanisha na watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na kwa makusudi sahihi. Usipojua wito wako utapoteza kuinuliwa kwako. Ukijua wito wako utaspot, utagundua fursa kwa haraka zaidi kuliko kama hujui wito wako. Kwa sababu sio kila mtu ambaye analetwa kwako ana makusudi ya kutimiza kwa wakati huo. Kuna wengine unaletewa leo, utahitaji miaka 20 ijayo. Usipojua utawadharau kwa sababu hujui kama una connection na kule ambako unaendelea kesho. Kwa cha kwanza lazima ujue wito wako. Lazima ujue kusudi. Mungu ameniita kufanya nini? And then una abide kwenye ile kusudi lako. Sasa kuna wakati kuna temptation, especially unapokuwa kijana na unapokuwa unaanza. Kuna wakati inaonekana kama kuna vitu Mungu akikuita navyo kama vile havina nguvu sana kama vya watu wengine. Pengine havina umaarufu sana kama vya watu wengine. Pengine havina nafasi sana kuliko watu wengine. No, kinachofanya kitu kiwe na impact sio kwa sababu wewe unafanya, ila ni kwa sababu Mungu amesema ufanye. Anasema ni nani asemaye jambo likakamilika isipokuwa Bwana ameliagiza? Kwa Bwana akiliagiza, haijalishi wewe ni mdogo au ni mdhaifu kiasi gani, litakuwa na nguvu kwa sababu Bwana ndiye ambaye amefanya nini? Ameliagiza. Kwa jua kitu gani Mungu amekuitia. You can never have an impact if you don't know where you belong. Lazima ujue. Haupewi tuzo kwenye mashindano kwa sababu tu umekimbia. Unapewa tuzo kwa sababu umekimbia kwenye uelekeo ulio sahihi. Wakisema kaa kwenye mstari, anza kukimbia, go. Wewe utasema mimi sitaki kupita huko, napita huko. Hautapata tuzo hata ukiwa kwanza kufika. Lazima uende kwenye mstari unaotakiwa. Sema amen kama unanielewa baba. Sema amen kama unanielewa. Jambo la pili, unahitaji kuwa na impact. Focus. Mtu mmoja aseme focus. Sema tena focus. Uwezo wa kusimamia jambo moja bila kuyumbishwa kwa muda mrefu. Focus. Watu ambao ni wazuri kwenye kuanza lakini si wazuri kwenye kuendelea huwa hawana impact kwenye maisha yao. Watu ambao kila mwaka wanajenga msingi mpya kwenye maisha yao hawawezi kufika mahali popote. Unahitaji kubuild kwenye kile ulichokijenga jana. Usipokuwa na focus, huwezi kuwa na impact.
Maisha yako lazima kuwe na kitu kinakutambulisha. Lazima kuwe na kitu kinakutambulisha, ambao watu wakizungumza, wakikudefine, wanakujua kwa sababu ya jambo fulani. At any point of your life. Focus. Ukisoma Song of Solomon, Wimbo Ule Bora, sura ya kwanza mstari wa 6. Kama kuna mtu anaweza kusomea kwa sauti kubwa bado. Sura ya kwanza mstari wa 6. Wimbo Ule Bora sura ya kwanza mstari wa 6. Sura ya pili, sorry, mstari wa 6.
Mkono wake wa kushoto uko Sura ya pili mstari wa 6.
Sura ya pili mstari wa 6. Yes.
Wimbo Bora. Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu, nao wa kuume unanikumbatia.
Sorry. Naomba niangalie scripture vizuri. Naona inanipa. Sura ya kwanza mstari wa 6, sorry. Sura ya kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa 6.
Yes.
Sura ya kwanza mstari wa 6. Unichunguze,
Usini.
usinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza.
Aha. Kwa nini?
Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Sema shamba langu mwenyewe sikulilinda. Sasa msishangae nimekuwa mweusi mweusi, nimepigwa na jua, nimeonekana ajabu ajabu. Tatizo sio langu. Tatizo ni kwamba nilikuwa busy na vitu vya wengine, alafu vya kwangu mwenyewe sikuwa navifanya. Na hii ndio generation tulionayo. We are busy for every other thing except what God has called us to do. Unataka kuwa na impact, lazima uwe na focus. Una muda mchache sana kama unataka kuwa mkuu kwenye maisha. Hauna muda mwingi kama unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo lazima uamue kwamba this is my direction. Hiki ndicho ninachoamua kukifanya. Ukiangalia watu wote ambao ni wakuu kwenye maeneo yao, ukisikia stori zao watakwambia na miaka 20, na miaka 30, na miaka 15. Sasa hivi tuko kwenye microwave generation. Anataka aweke tu kwenye microwave afu kifanye nini? Kiwe kubwa. Akisipofanya kazi siku mbili siku tatu anasema biashara haifai. Anasema hii kitu hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu level ya watu kufocus ni ndogo sana siku hizi. Research imefanyika hapa juzi, nilikuwa nasoma, wanasema mtu kikawaida sasa hivi ndani ya siku moja anashika simu yake mara 300. Ile kushika kuacha, kushika kuacha 300 times. Na sio lazima uwe na kitu, yaani hata akikaa tu hapa anasikiliza, ana kitu, inabidi ashike kwa sababu hatujazoea kuwa focused. Sasa unataka kuleta impact, impact ni function ya focus. Ukitaka kunielewa vizuri, ukiwa unaendesha gari kwenye highway, kama ushawahi kupanda gari, mtu anaendesha, kadiri speed inavyoongezeka mazungumzo yanapungua. Na hakuna dereva mwenye akili timamu ambaye yuko speed 120, 140, afu unamwambia angalia kule pembeni, afu ataangalia. Anaweka ni focus. Kwa focus ina enhance speed. Ukiwa na focus inakuongezea kasi kwenye kile unachokifanya. Kwa unataka kuwa na impact, lazima uwe na focus. Forget about being a jack of all trade. Amua kwamba mimi nimeamua kukomaa na hichi kitu. Hichi ndicho ambacho Mungu amenipa, sasa naamua kufocus kwenye hichi jambo. Ukijichanganya tu ukaenda sehemu sio yako, unaweza ukajikuta umekatisha maisha yako. Petro tunamheshimu, Paul tunamheshimu, lakini walikuwa na focus tofauti. Kamuuliza Yohana Mbatizaji, alitangazia mwenyewe, yeye ni sauti ya mtu aliye wapi? Nyikani, anakula nzige na asali. Akajichanganya akaenda mjini, Herode akala kichwa, akachinjwa. Yaani sauti ya mtu aliye nyikani, unatafuta nini mjini? Watu wakachukua kichwa, akapumzika. Mtu ambaye alikuwa na upako wa kutisha, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Elia.
Kwa hiyo ni mtu wa mzamzam. Lakini mtu mwenye roho ya Elia yule aliyeua manabii wa Baali zaidi ya 400 kule, leo anachinjwa tena kwa mtoto mdogo kutaka tu kichwa chake kirahisi namna hiyo. Kwa nini? Alikaa sehemu ambayo sio ya kwake. Ukikaa sehemu ambayo sio ya kwako, watu watakula kichwa. Focus maana yake kujua assignment yako na concentrate bila kujali nani anafanya nini, nani anakupongeza, nani hakupongezi, nani anakusifia, nani hakusifii, nani anasema wewe una maana. Focus is doing what God has called you to do no matter what. Usifanye kwa sababu kuna watu wanasema unafanya vizuri, fanya kwa sababu yuko Mungu ambaye anasema unafanya vizuri. Kwa sababu ujira wako hautoki kwa wanadamu, ujira wako unatoka kwa Mungu. Tuko vizuri watu wa Mungu. Namba 3, diligence. Bidii au juhudi. Sasa diligence ni zaidi ile ya bidii ya kutoa jasho. Diligence maana yake unaweka nguvu, unaweka hekima pia ndani yake. Effort and you plus wisdom in it. Kwa sababu sio kila ambaye ana bidii na kutoka jasho anafanikiwa. Diligence maana yake ni kwamba kufanya katika udogo kwa kutumia nguvu kama ungekuwa na kikubwa. Sio kama umeelewa vizuri. Yaani wewe unatamani kuwa na bilioni 1, alafu leo una milioni 1. Nguvu unazoweka kwenye hiyo milioni 1 zinafanana na kama vile mtu ambaye ana bilioni 1. Hiyo ndio inaitwa diligence. Ukiona unafanya sawa sawa na kiwango ulichonacho, you are not ready for promotion. Kwa sababu kanuni ya Mungu inasema aliyemwaminifu katika kidogo ndio anastahili kupandishwa juu. Sasa diligence maana yake ni kwamba ukinipa fursa leo, ukanipa mtaji wa 100,000, bidii yangu inafanana sawa sawa na ndoto yangu ya kuwa na mtaji wa milioni 100. Hiyo ndio diligence. Ndio maana Biblia inasema Mithali sura ya 22 mstari wa 29 anasema umemuona mtu mwenye bidii katika kazi yake. Anasema umemuona, maana yake anakuambia do observation. Jaribu kuchunguza. Ukimwona mtu yote ana bidii katika kazi yake, haijalishi kama anauza kioski, haijalishi anauza ubuyu leo au anauza karanga, anasema mtu huyo mpe time, kuna siku atasimama mbele ya wakuu, hatasimama mbele ya watu wadogo. Kwa hiyo ukigundua ulichonacho, Mungu alichokuitia kukifanya, ukaamua kufocus, kinachofuata ni bidii, diligence. Kwa sababu Biblia imezungumza wazi, anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Maanake kama hauna bidii, ukiwa na gift, kuna watu wana vipawa vingi sana, lakini wamekosa bidii, hawezi kutawala katika maisha. Wanakufa, wanakuwa watu wa kawaida tu. Lakini kuna watu ambao vipawa vyao ukiviangalia unaviona ni vya kawaida sana, lakini kwa sababu ya bidii, component ya bidii katika anachokifanya, kila siku anazidi kupandishwa, kila siku anazidi kupandishwa. Diligence. Na Biblia imezungumza wazi, anasema kijana ni bora kijana abebe mzigo wake akiwa bado ni kijana. Kuna vitu utaweza kuvifanya ukiwa mzee, hutaweza. Kuna mambo utaweza kufanya si kwa sababu hutaki, ila kwa sababu mwili wako hautakuruhusu. Kwa mtu mmoja siku moja alikuwa anauliza, unapata muda saa ngapi wa kupumzika? Nikamwambia nitapumzika tu. Nitapumzika tu. Umri ulionao sio kupumzika. Umri ulionao ni wa kujenga. Hata kule kazini kuna miaka ya kuretire, sio? Umri ulionao ni wa kujenga. Sasa ukuta kijana anaishi kama vile ana muda mrefu sana huku duniani. Analala masaa 8, eti madaktari wamesema. My friend, hakuna mtu analala masaa 8 kwa mtu mkuu huku duniani. Hata Yesu nenda kamuulize. Hakuna mtu wa hivyo. Eti madaktari wamesema niwe nalala 8 hours. Hey, akiamka mapema anataka kulala tena, ndoto iliyokatisha iendelee tena zaidi. No, no, no. Diligence means doing extra. Tofauti ya ordinary person na extraordinary person is the word extra. Utaki kuwa ordinary person, put something extra. Ukifanya kama unaofanya watu wengine, utapata matokeo kama wengine wanavyopata. Kwa swali linakuja, katika unachokifanya unaweka nini kama diligence? Mimi watoto tunaofanya nao kazi, one of my philosophies, chochote ninachokifanya I have to be number one. Whatever thing.
I either do it 100% or I don't do it at all. Nikifeli, siku zote nasema, nikifeli kwenye jambo lolote lile, siwezi kujilaumu. Namwambia Mungu, wewe uliona bidii yangu kwenye hili. Inawezekana tu kupenda nikipate, lakini hakuna, siwezi nikasema ningeongeza bidii kidogo tu. There's nothing like that. If I do, I do it 100%. If I don't want to do, I don't do it at all. But there's no 50%, no 8%. I do it 100%. So diligence maana yake ni kwamba nikipata kitu kukifanya, kila kile ambacho wengine wanakiona ni kidogo, I can turn it to become so great. Unataka kuwa na impact, lazima ujifunze kutumia ulicho nacho bila kujali kidogo kiasi gani. Ndio maana Mungu alivyomtokea Musa akamwambia, una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akasema sasa nitatumia hiyo hiyo ulionayo. Mungu anatumia ulicho nacho kukupatia usicho nacho. Ukikidharau ulicho nacho utapata unachokitafuta. Kwa hiyo angalia ulicho nacho, weka bidii katika ulicho nacho. Weka bidii. Weka bidii. Bidii ni muhimu kwa Mungu, lakini bidii ni muhimu kwa wanadamu unaohudumia. Ni muhimu sana. Weka bidii. Na kadiri unavyoweka bidii ndivyo unavyotengeneza gap kati yako wewe na watu ambao wako kwenye the same field with you. At the end of the day, distance inakuwa kubwa sana. Ndio unaonekana very special. Sio kwamba ni special. Ni vile tu kama leo na mimi na wewe tukianza kukimbia hapa. Wewe kila baada ya muda unasimama, mimi naendelea tu kukimbia. Hata kama nakimbia taratibu namna gani, nitakuja kukuacha tu gap kubwa sana. Kwa unapokuwa na diligence una create gap kubwa mno ambalo mtu baadaye anakuja kuuliza ulifanyaje? No, it's not one day. Impact is not an event. Impact is a process. So huwezi kuamka tu leo nitakuwa na impact. No, no, no. Diligence katika kipi ambacho kinakupa impact. Namba 4, spiritual power. Mtu mmoja aseme spiritual power. Sema kwa kujiamini, spiritual power. Hamna impact bila spiritual power. Kwa sababu ulimwengu uliopo umeumbwa kwa kanuni za kiroho. Chochote unachokiona duniani, hata kama ni cha kimwili namna gani, kilitokea kwanza rohoni. Kwa hiyo nguvu yako ya kiroho ikiwa ndogo, uwezo wako wa utawala katika eneo husika utakuwa mdogo. Kila unachokiona ni cha kiroho. Biashara ni ya kiroho. Kazi unayofanya ni ya kiroho. Masomo unayosoma ni ya kiroho. Kila kitu unachokiona ni cha kiroho. Kwa hiyo kiwango cha nguvu zako kinategemea pia na impact itakayotokea kwenye unachokifanya. Ndio maana Yesu alisubiri aanze huduma. Sio kwa sababu alikuwa anasubiri umri uende. Alikuwa anasubiri awe na nguvu za kutosha. Ndio maana ukisoma Luka sura 4 mstari wa 14 anasema he returned, akarudi akiwa na nguvu. Ndio akaanza. Aliporudi akiwa na nguvu, anasema ndipo umaarufu wake, sifa zake zikaanza kuenea Galilaya, Yerusalemu, Judea mpaka nchi yote. Kwa nini? Alibeba nguvu. Unataka kuwa na impact mahali popote pale ulipo, kwa sababu madhabahu yenye nguvu ndio inayotawala. Hata ofisini kwako, ukienda ofisini, madhabahu yenye nguvu ndio inatawala. Siku moja mtu mmoja akaniambia, unajua bwana, kwenye mambo ya siasa bwana na uongozi kuna uchawi sana siku hizi. Nikamwambia sio siku hizi, wewe hujasoma Biblia yako. Musa alivyoenda kwa Farao kutaka kumtoa, akaanza kufanya miujiza. Nini kilitokea? Farao aliita wachawi na waganga, wakapiga demo. Musa akatoa nyoka, jamaa akatoa nyoka. Enzi za Danieli, Biblia inasema Danieli na rafiki zake walikuwa 10 bora zaidi kuliko wachawi na waganga. Maana walikuwa wanasoma darasa moja na wanawajua. Maana wasingesema wachawi na waganga kama walikuwa hawajulikani. Kwa hiyo ilikuwa inajulikana kabisa Danieli yuko hapa, pembeni yake kuna Kalmanzila yuko pale. Lakini wakipiga pepa Danieli anatangulia. Kwa hiyo haijaanza leo. Kila kitu kwenye maisha ni jambo la kiroho. Rafiki yangu mmoja siku moja kawa naongea naye, akawa ananisimulia amepata kazi mpya, amefurahi, amefurahi. Kwa hiyo ameenda tu ameripoti, ameingia ofisini. Kwa kwanza tu ameingia ofisini, amekaa kwenye kiti, anaanza kufanya kazi, anakabwa. Akiinuka akafikiri tatizo ni kiti alichokalia. Akabadilisha akaweka kingine. Kila akikaa anakabwa. Akienda nyumbani akabwa. Akasahau kwamba kumbe kila sehemu kuna madhabahu. Na madhabahu yenye nguvu ndio inayotawala. Sasa Unataka kuwa na impact, impact yako itaendana na kiwango chako cha kiroho. Ndio maana one of the best investment unaweza ukifanya kama kijana ni prayers, maombi, kwa sababu kuna season utapitia ambapo nafasi na uwezo wako wa kuomba kwa wakati huo utakuwa ni mdogo. Ndipo pale Biblia inasema kila mtaua akuombe maadamu unapatikana, ili nyakati za kugarikisha zitakapofika zisimchukue. Kwa hiyo kuna maombi ni akiba. Kwa hiyo usikae hapa kambini ukafikiri maombi yote tunaomba tu ni ya leo. Kuna maombi yatakuja kukusaidia siku na saa ambayo hukudhania, yataanza kuzungumza, kwa sababu maombi huwa hayapotei, yanakaa mbele za Mungu. Biblia inatuambia hivyo, yanakaa kwenye vessels za Mungu kule, yanakumbushwa. Ndio maana Petro akatumwa kwa Kornelio, akamwambia mwambie Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika juu na yamekuwa kumbukumbu. Kwa kuna maombi yanapotea. Kwa investment bora kabisa unaweza kuifanya kama kijana ni kuinvest kwenye prayer. Ndio unashangaa vijana unakuta ana ndoto kubwa lakini maombi kidogo. Yaani ndoto ni kubwa, maombi kidogo. Mzani huo. Shetani haogopi tu kutamka nitakuwa mtu mkubwa. Ingekuwa hivyo basi watu wangekuwa ni wakubwa sana. Haogopi maneno matupu, anaogopa impact ya kile kinachoambatana na maneno tunayosema. So spiritual power, don't despise the spiritual aspect of impact. Kinachofanya ufanye kitu kionekane kikubwa sio technique. Ni power behind. Kwa sababu impact ni matokeo ya nguvu iliyobeba unachokifanya. Ndio maana wewe unaweza kufanya kitu kile kile kama mtu mwingine, lakini wakakushangaa, wakaona kiko very special. Unafanyaje, inakuwaje? No, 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 the issue sio how. The issue is what power behind it. What is backing it? Hiyo ndio inaleta tofauti. Kwa biashara ile ile ambayo wengine wanaifanya, wewe unaweza ukawa na impact kwa sababu una nguvu ya Mungu juu yake. Kitu kile kile ambacho wengine wanakifanya, wewe unaweza ukawa na impact kwa sababu kina nguvu ya Mungu juu yake. Mimi siku moja nilipigiwa simu na mtu mmoja alisoma kitabu changu kimoja kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Hakina mstari wa Biblia hata mmoja. Akapiga simu. Tena niko na Ipiana, nimefuatana Ipiana yule pale nyuma. Akapiga simu kwenye simu ya ofisi ambayo alikuwa nayo pale. Akasema, samahani, wewe ni Joel? Akasema hapana, mimi ni msaidizi wake. Akasema nimesoma kitabu kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Nasikia kuokoka. Hakina mstari hata mmoja wa Biblia. Wewe ukikiona utakita ni secular book. Lakini what makes a difference is the power behind it. Ndio mtu akija kusema nimesoma nikafanya hiki. Kuna mtu amenipigia simu siku moja, nitaka kujiua nikaacha kujiua baada ya kusoma. Naelewa sio mimi. It's the power behind it. Ndio mtu mmoja akasema mbona unaweka vitabu vyako soft copy watu wataiga? Wanaweza kuiga vitabu lakini hawawezi kuiga power behind the books. Kwa sababu kwenye kila calling kuna password ambayo huwezi kuiga. Kwa hiyo unaweza ukachukua kila kitu mtu alichonacho ukamwiga anavyovaa, ukamwiga anavyoongea, ukamwiga anavyofanya. You cannot imitate power. You cannot imitate it. You cannot imitate it. Sasa kinacholeta impact, wewe unafikiri vile anavyoongea au unafikiri vile anavyofanya au vile anavyoishi. No, no, no. Kinacholeta impact, kawaulize wana wa Skeva, walienda wakaona watu wakajaribu kuimitate, wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Mapepo wakasema no, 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 no. Kwenye ulimwengu wa roho huwa tuna address, tuna identification. Paul tunamjua, Yesu tunamjua. Ninyi hamna power, hamna uwezo wa kufanya kitu. Kwa sio swala la kufanya, unafanya with what authority? Unataka kuwa na impact, increase the level of your power. Na power uipati tu, power is expensive. Power is expensive. Huwezi tu kukaa kiholelaholela, unakula mabumunda, unakula maharage, makande, unapakia tu kila kitu, unasema mimi nataka kuwa na power. Power inatafutwa. Huwa naambia watu wengine wanasema kufunga. Sasa mimi bwana nina vidonda vya tumbo. Mimi bwana sijawahi kufunga. Kuna mtu anaitwa Nabii Ana. Alikuwa na miaka 84. Biblia inasema alikuwa anafunga usiku na mchana kwa ajili ya Yesu. 84 years. Una miaka 25, sio miaka 26, miaka 30 unasema huwezi kufunga. Alafu unasema nataka kuwa na impact. Impact ya wapi?
Adui zako wanaotaka kusabotage destiny yako, ungejua walivyojiapiza ili usiende mbele, my friend, ungetafuta kwenda mlimani kumtafuta Mungu. Unafahamu kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema watu 40 walifunga na kujiapiza usiku na mchana, wakasema hatutakula mpaka Paulo amekufa. They are doing it even today. Wewe unakaa unaona wazazi wako walivyoteseka kiuchumi, unaona ndugu zako wanavyoteseka na magonjwa, unaona wanavyoendelea kuwa maskini, unafikiri utatoboa tu kirahisi rahisi namna hiyo? Kuna madhabahu zimeshikilia, zimejiapiza, zikasema huyu mtu hataenda kokote kule. Unataka kupenya hapo, unahitaji nguvu ya ziada. Spiritual power. Usipokuwa na spiritual power, huwezi kuwa na impact kwenye unachokifanya. Na nakwambia ukianza kuinvest kwenye mambo ya roho kwa kuwa serious, kwa kujua ulicho nacho, kwa kuamua kufocus, kwa kuamua kuwa na bidii, ukasema from today. Mimi naambia watu, mimi ninavyoenda kufundisha, kwa nafikiri muda. God bless you. Amen. Nafikiri ndio muda wenyewe sasa. Naambia ninavyoenda kufundisha, naweza nikaenda kufundisha kwenye kampuni, kwenye taasisi, but sometimes I do fast. Na wala siendi kuhubiri. God bless you. Na wala siendi kuhubiri. Naenda kufundisha tu vitu vya kawaida, management, business. Lakini kuna siku Roho Mtakatifu ananiambia funga, omba. I don't go casually. No. Kuna siku nilikuwa naomba, Roho Mtakatifu akanipa vision. Akanionyesha mtu, akaniambia huyu atakuja, atataka kukusalimia. Usimsalimie. Ana kitu mkononi. Nilivyoenda, nimemaliza, natoka, nikamwona kama nilivyomuona kwenye vision. Na akawa anafanya bidii kuja kunisalimia. Mimi nikamsalimia na mikono mfukoni. Amenyosha mkono namna hii. Sasa hivyo huwezi kuvipata kwa kuwa casual. No. Mnanielewa watu wa Mungu? Chochote kilichozaliwa na roho ni roho. Wewe si mwanadamu wa kawaida. Whatever is born of the spirit is spirit, not spiritual. It is spirit. If you do not control the spiritual realm, you have lost in the physical realm. Umepoteza. Unataka kuinvest. Kwa hiyo unapojua Mungu alichokuitia, lazima ukiombee, lazima ukiatamie usiku na mchana. Bwana Yesu, najua kuna kitu umenitia, najua kuna ndoto umenitia, najua kuna wito umenitia. Ninakava maisha yangu kwa damu yako Yesu. Ninaomba malaika zako wakanitangulie, wapigane na maadui zangu, washindane na wanaoshindana na mimi. You have to contend in the spirit. Lazima upigane katika ulimwengu wa roho. Nafikiri nishakushuhudia kambi moja nilikuja hapa. Kama nishakupata ajali, I'm not sure kama nishasemaga hapa. Nishakupata ajali mbaya sana. Ambao katika ile ajali bahati mbaya sana tulikuwa watatu, rafiki yangu na mke wake na mimi niko nyuma kwenye gari dogo. Tunasafiri kutoka Mtwara tunakuja Dar es Salaam. Tumesafiri, story tumepiga zikaisha story zote kama unavyojua safari ndefu. Kwa mimi nikafungua mkanda nikaanza kusoma kitabu kimoja kinaitwa Walking in Miracles, kutembea katika miujiza, cha Bishop David Oyedepo. Kaanza kukisoma. Nasoma tu hivi kidogo, gari ikasikia basi ya tairi upande mmoja. Sijakaa vizuri nikasikia tena puf mara pili. Baada hapo sikuelewa nini kilitokea. Lakini I remember the first word I spoke. Neno la kwanza kabisa nilizungumza. Nikasema kazi sijamaliza, mwendo haujaisha, siko tayari kuondoka. Gari ikapinduka, tukapata ajali, story kwa ndefu, lakini kwa ajali mbaya sana. Tukaja tukachukuliwa, tukapelekwa Muhimbili. Emergency. Wakaniambia nimevunjika pelvic. Wakati nachukuliwa, niko kwenye gari, nilikuwa nanena kwa lugha. Kumbuka mtu mmoja akasema, unajua watu wakipata ajali ndio wanavyokuwa wamechanganyikiwa hivi. Wanafikiri mimi naongea kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Kumbe nilikuwa na program. Saa moja kitu nilikuwa nakisema, nimeshika hapa nikasema mateso mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana hutuponya nayo yote. Na Biblia inasema hata acha mfupa wake hata mmoja ufanye nini? Uvunjike. Kwa akisema pelvic imevunjika, mimi nasema haijavunjika. Dokta ananicheka namna hiyo, anasema huyu bado tayari huyu zimesharuka tayari. Kwa hiyo tukapeleka, tukiwa pale namkumbuka yule rafiki yangu akawa anasema, kwa sababu mke wake alikuwa ameumia zaidi, akawa anatoka damu sana. Akawa anasema mke wangu amekufa, mke wangu amekufa. Nikamwambia no, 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 you are killing your wife. Unamuua. Tena kama scripture kabisa.
Nikamwambia the power of death and life is in your tongue. Useme mke wako amekufa, sema anaishi, sema yuko hai, mpe uhai. Hakunielewa. Tukaenda Muhimbili siku ya pili, mke wake akafa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Baada ya siku kadhaa, kama imepita mwaka mmoja hivi, mdogo wangu ananifuatia kwa anasoma SUA. Akaenda kwenye kambi kama hii. Akalipuka mapepo. Alipolipuka mapepo, mapepo akaanza kuongea. Akasema, kwa nini mnatufukuza? Mnataka twende wapi? Tulienda kwa kaka yake. Tulitaka kumuua, tukashindwa. Tukamua mke wa rafiki yake. Yalizungumza hivyo verbatim. Kwa kumbe ilikuwa mission, haikuwa ajali ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri kuna ugonjwa unakuja unasema huu ni ugonjwa tu wa kawaida. Mtoto aliyemfufua Elia, unajua alikuwa anaumwa nini? Kichwa. Alikuwa anaumwa kichwa, just kichwa. Ndio maana huyu ni agent of death. Kwa sababu ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, nilianza, watu wengi wakiwa wanasema nilianza tu kusikia maumivu hapa, maana ameparalyze. No, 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 no. Life is spiritual. Hebu simama kwa miguu yako. Hizo nne zinatosha. Uko tayari kuomba kidogo? Nataka ufanye investment katika ulimwengu wa roho. Usichokikomandi rohoni huwezi kukiona mwilini. Usichokiamrisha rohoni huwezi kukiona kikifanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Mimi ninachojua ni kwamba hapa katikati yetu hakuna mtu mwenye hatima ndogo hapa. Kila mmoja ana kitu kikubwa ambacho Mungu amembebesha ndani yake. Tunachohitaji kufanya ni kuprogram vile vitu katika ulimwengu wa roho, ni kuviamrisha. Sababu Biblia inasema nasi tunajua kwamba vitu visivyoonekana vinavyoonekana vilifanyika kwa vitu visivyoonekana. Mungu aliumba dunia kwa maneno tu, akasema iwe nuru na ikawa nuru. Na wewe unaweza kutamka unachokitaka ukiishi kwenye maisha yako. Uko tayari kusema kitu pale? Nataka nikuongoze kwenye maombi machache kabla sijaondoka hapa. La kwanza, nataka uende mbele za Mungu. Mwambie Bwana Yesu, ile hatima ambayo umeniitia haitapotea katika maisha yangu. Lile jambo ulioniumbia kulifanya halitapotea. Kuna mtu anaomba tayari hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kile kitu ambacho umenitia kwenye maisha yangu. Ninakumbuka maono ambayo ulinipatia. Uliniambia nitakuwa mtu mkuu. Ulinionyesha nikiinfluence mataifa mengi. Ulinionyesha nikiwa mkuu na nikifanya mambo makubwa katika nchi hii. Uliniambia kwa neno lako ya kwamba umeniita ili unifanye kuwa mwakilishi wako katika ulimwengu huu. Ninakataa kuwa mtu mdogo katika maisha yangu. Ninakataa kubakia kuwa mtu wa chini katika maisha yangu. Ninajua adui anajaribu kuhakikisha kwamba ninakata tamaa. Yale mambo yaliyotokea ambayo yamefanya nionekane kama vile sitaweza, maadui zangu walionihesabia wakasema nimefika mwisho. Mchana wa leo ninatamka kwa mara nyingine tena, mene mene tekeli na peresi, maamuzi yao, matakwa yao hayatatimilika juu ya maisha yangu. Kila madhabahu ambayo imeapa kwamba sitainuka, sitaendelea mbele, ninaikemea na kuiharibu katika jina la Yesu. Hatima yangu inakuwa juu, hatima yangu inasogea. Ninatamka kesho yangu ni njema. Orobosa talabakata lekoseterepo rebaka shatalaba lekosatarakoto ribobosataraka lakosatarapo lekoshatarabakata rakasatarapa. Mimi sio mtu mdogo, ninakataa kuwa mtu mdogo, ninakataa kubakia chini, ninakataa kuwa wa kawaida. Umeniita ili nifanye impact kwenye mataifa, umeniita ili niache alama katika nchi yangu, umeniita ili nibadilishe ukoo wangu, umeniita ili nibadilishe familia yangu. Ninakataa kuwa wa kawaida, ninakataa kuwa wa kawaida. Kila jambo ambalo limekuwa likinikatisha tamaa, mchana wa leo ninatamka, ninatabiri katika ulimwengu wa roho, ninasonga mbele, ninasogea hatua, sitakata tamaa. Robosataraba lekosatarapa rakatarapo robokoshata lakosetelepo arakotaraka lakosatarapa. Wito wangu utatimia, maono yangu yatatimia, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo yako. Orobosataraba rakatarakata robokosata, wingu lako Bwana juu ya maisha yetu, ukatusaidie Jehova. Wale walioko hapa ambao hawajui kwa hakika umewaitia nini, ninaomba neema yako e Mfalme, ninaomba ufunuo wako Roho Mtakatifu ukajifunue kwao kwa lugha rahisi, Wakakuelewe, wakajue, wakafahamu na wakatembee na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haleluya. Pige Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Najua bado unayo kazi ya kufanya na maisha yetu. Tunaendelea kujiachilia katika uwepo wako. Endelea kusema nasi. Endelea kujifunua kwetu. Endelea kuzungumza nasi. Sifa, utukufu na heshima na kurudishia wewe peke yako. Amen.